Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyotoka kusema, nimeshawashukuru watu wote ambao Mungu amewapa neema na uvumilivu wakati huu mgumu wa kuondokewa na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Mungu awafariji wanachama wote wa chama cha CCM na Mungu awafariji vyama vyote vya siasa wale ambao wana mapenzi mema, na Mungu awafariji sana wale waliokuwa wakimhudumia kwa karibu, kwa sababu mioyo yao imejeruhiwa. Neno la Mungu linasema hivi kwa wewe ambaye unanitazama. Waraka wa kwanza wa Yakobo sura ya kwanza na ule mstari wa 12. Heri mtu yule astahimilie majaribu, kwa sababu akisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao. Mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe amjaribu mtu. Lakini kila mmoja wetu hujaribiwa kwa tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Biblia imesema heri mtu yule astahimilie majaribu. Nasema na wewe Mtanzania ambaye jaribu hili limekuwa kubwa kwako na umelistahimili. Tumeona watu wengi sana wakilia, wakitandika kanga zao na matawi, wakimshangilia. Kwa kweli ameweka historia kubwa katika nchi yetu. Mtu pekee ambaye aliwahi kushangiliwa na kutandikiwa kanga ni Bwana wetu Yesu Kristu peke yake. Kwa mara ya kwanza hayati Dr. John Pombe Magufuli ametudhihirishia wazi kwamba alimpenda Mungu na alipendwa na Mungu. Baada ya wewe kupokea huo uchungu na maumivu makali, kuna jambo kubwa kwa ajili yako, kuna jambo kubwa kwa kanisa la Tanzania, kuna jambo kubwa kwa serikali ya Tanzania, kuna jambo kubwa linaenda kutokea kwenye jamii. Usikate tamaa. Majaribu unayoyapitia ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Jaribu ambalo Tanzania imelipitia ilikuwa ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Tunaona Mungu ameinua mwanamke na ameweza kuendeleza jahazi, na tunamshukuru Mungu kwa sababu ameendelea kutupatia viongozi. Tunaona pia tumepata makamu wa rais Dr. Mheshimiwa Philip Mpango. Ninajua ni kwa neema ya Mungu na kwa sababu ya unyenyekevu na hekima ambayo Mungu amempa, ataenda kufanya ile kazi, na akisaidiana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Zanzibar, Waziri Mkuu, wabunge, wakuu wa serikali za wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, makatibu tawala, mpaka mwenyekiti wa serikali ya mtaa, na wewe unayenitazama. Ninajua Mungu amekuponya moyo wako. Mungu ninaomba akufariji. Mungu ninaomba ainue imani yako hata katika wakati wa majaribu. Stahimili, msubiri Bwana. Jua ya kwamba baada ya jaribu lako kuna muujiza mkubwa katika maisha yako. Mimi nauona muujiza mkubwa kwa nchi yetu ya Tanzania, ikikua kiuchumi, ikikua kisiasa, ikikua kwa maendeleo ya kasi, na zaidi sana nauona muujiza mkubwa kwenye maisha yako. Baada ya machozi yako ni faraja kubwa ya Roho Mtakatifu na miujiza mikubwa ya kazi, miujiza mikubwa ya amani ambayo haukuwahi kuwa nayo. Usikate tamaa, mwana wa Mungu. Endelea kumtegemea Mungu. Katika furaha mtegemee, na katika huzuni mtegemee. Hasa kipindi hiki cha Pasaka tunapokumbuka kufa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ameteswa sana, na mwezi huu wa tatu unayenitazama umepitia maumivu makali. Imejidhihirisha kwamba Pasaka ya mwaka huu kwako ni Pasaka yenye majibu, ni Pasaka ambayo imeweka historia kubwa katika maisha yako baada ya wewe kushinda jaribu yako. Yesu alikufa, aliteswa, aliumizwa, kama ambavyo na wewe umepata mshtuko kwa kifo cha hayati Dr. John Pombe Magufuli. Hebu Mungu akubariki, na nataka niseme na wewe na niombe pamoja na wewe, na najua mwezi wa 4 maisha yako hayatakuwa kawaida. Baba, katika jina la Yesu, sante kwa zawadi ya wokovu. Sante kwa ajili ya kutuwezesha kuzaliwa katika nchi ya Tanzania. Sante kwa zawadi ya Dr. John Pombe Magufuli. Sante kwa zawadi ya Mama Samia Suluhu Hassan na Waziri Mkuu Majaliwa na Mheshimiwa Mpango. Asante kwa sababu umeikumbuka nchi yetu ya Tanzania.
Sante kwa miujiza mikubwa itakayoenda kutokea katika nchi ya Tanzania. Tunalibariki jina lako. Najua na wewe unayo haja ya moyo wako. Kipindi hiki cha Pasaka, ninaomba Mungu akutane na haja ya moyo wako. Baba Mungu, katika jina la Yesu, kwa kupigwa kwako Yesu tulipokea uzima. Natamka uzima kwenye maisha ya kijana huyu, na achilia kazi nzuri kwenye maisha yake, na achilia amani ndani ya moyo wake. Pokea furaha na kicheko ukaishi. Asante kwa sababu kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Uwe mzima. Shalom, shalom.